Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION unaambiwa ALIKIBA amepewa mipasho, yani hii ni taarabu mwanzo hadi mwisho. Kwa wale ambao amepata airtime ya kuweza kuisikiliza Haunisumbui, wote walienda moja kwa moja kwamba mzee wa MEDIOCRE ameweza kujibiwa kwa namna moja ama nyingine, lakini of course kwa wale ambao wameweza kuisikiliza mwanzo hadi mwisho, wana uwezo mkubwa zaidi wa kusimulia hii story kwa namna ya kitofauti kabisa. Wakati watu tulikuwa tunadhani ya kwamba ALIKIBA ameweza kujibiwa na DIAMOND_PLATNUMZ, e bwana, kule ndani mambo yamekuwa ni tofauti, yani kila ambacho nakisikia sioni neno ALIKIBA na wimbo wake wa MEDIOCRE. Of course ninachokisikia mimi ni kama vile mashairi yanaenda kwa mrembo ambaye bado hatujamtambua ni nani, lakini pia mashairi yanaenda moja kwa moja kwa mtu ambaye anatokea Mbagala, sijui ni nani, na mashairi yanaenda straight mpaka kwa wale ambao walishawahi of course kutuma watu ili wakaweze kuisumbua familia ya DIAMOND_PLATNUMZ. Sasa tumeunganisha mafaili hapa na pale hapa na pale kutazama ni nani ambaye ujumbe unamhusu. Ni noma sana mwana HAS_BILLION, imekuwa ni ngumu sana kuweza kuitambua, lakini mimi nipo hapa kuweza kusogezea baadhi ya updates, message ambazo watu wamezungumza mara baada ya huu wimbo kuweza kujitokeza kutoka kwenye akaunti ya Mama Dangote, kila ambacho kwa upande wake yeye ameweza kukiandika. Mama Dangote ameweza kuweka hii picha ambayo unaiona, akasema hivi: hapo kwenye jibwa koko la Mbagala, sasa mimi hoi da. Akamtarget DIAMOND_PLATNUMZ akasema wewe ni kiboko. Sasa hapa unaambiwa kuna baadhi ya watu ambao wameweza kuja hapa na kuachia comment zao kwa namna moja ama nyingine kwa kile ambacho wao walikuwa wameweza kukiona. Kwa mfano, Loto 1955 anasema birthday boy, vipi, mbona mpasho mkali sana huo ndugu yangu? Akasema du, I salute. Yani siwezi kuendelea kusema chochote kwa kile ambacho nimeweza kukiona. Kutoka kwa Fate 47 anasema da, hizi ndo nyimbo zako hizi bibi yangu, yani bibi wa Tifa, hapo roho yako kwatu. Akawa amesema hivyo pia na yeye akawa amemaliza hivyo, na mimi pia nikawa nimeiona nikasema hii ni kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Mchochezi wa Insta anasema noma Mama Dangote, yani hiki kitu ni fire, ni moto, ni hatari. Na kutoka kwa mtu mwingine anaitwa Noel 3656 anasema I thought you said you want your son to respect everyone whether young or older, then here you go mother. Oh, I appreciate this. Of course ameandika kwa lugha ya Kiingereza akimaanisha oh what, I can't get tired of this song. Lol. Man, this is great. Amesema hivyo of course anaitwa Poki Woki. Sijajua ni wa nchi gani. Anaitwa Poki Woki 8. Vocalize anasema kisulisuli, yani huu wimbo ni kisulisuli. Kutoka kwa Maureen Njuki anasema you support your son, that is great. Ni moja kati ya comment ambazo zimejitokeza ambapo watu wengi walikuwa wanahisi labda huu wimbo ni wimbo ambao ametungiwa ALIKIBA, lakini no, ndani kinachosikika hakihusiani moja kwa moja na ALIKIBA. Na unajua kwa nini pia mwana HAS_BILLION watu wengi wanadhani kwamba wimbo ulikuwa umeenda kwa ajili ya ALIKIBA na sio msanii mwingine yeyote ule? Ni kwa sababu siku moja ambayo imepita ALIKIBA ameweza kutengeneza tension fulani ambayo imefanya watu wengi kuweza kuifikiria kwa namna fulani hivi mara baada ya huu wimbo kuweza kutoka. Tunatambua kwamba ALIKIBA ni miongoni mwa wasanii ambao huwa hawahitaji scandal, yani huwa hayuko hivyo, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao ni watulivu kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kwa namna moja ama nyingine ni miongoni mwa wasanii ambao ni mpaka umshtue ndo aweze kufanya jambo, na kwa namna moja ama nyingine pia ni miongoni mwa wasanii ambao huwa wanakubalika tu by nature, yani vile ambavyo amezaliwa, kile kipaji ambacho amejaliwa nao kuwa nacho, lakini pia uwezo wake binafsi na jitihada ambazo anazionyesha pale anapoachia wimbo, basi kimekuwa kikimfanya kuweza kupendwa zaidi na mashabiki ambao wamempenda since day one. Na kuanzia hapo wimbo ulipoweza kujitokeza, Mara baada ya ALIKIBA kuweza kufanya exclusive interview ya kwamba hahitaji kujibizana na watu, anahitaji watu wamwachie maisha yake, anahitaji kuendelea kuwa salama kama ilivyokuwa before, basi watu wakaunganisha haya mambo na ile hali ambayo ALIKIBA alikuwa akikutana nayo. Mimi nikaipata airtime ya kuweza kuangalia kile ambacho kimejitokeza, nikasema pia sina budi kuweza kuwasogezea wana HAS_BILLION ili muweze kufahamu ya kwamba wimbo wa Haunisumbui ni moja kati ya nyimbo ambazo zinaashiria kwamba kile ambacho kimesikika hapa straight huenda labda kimetumika kwa ajili ya mafumbo ya kwamba kinamlenga ALIKIBA, lakini ukisikiliza kwa undani nadhani huenda ukawa ni wimbo ambao alikuwa ameulenga kwa ajili ya message ya mtu mwingine kabisa. Na of course pia ukitazama hata vile ambavyo Mama Dangote ameweza kuongea kwenye akaunti yake ya Instagram kinaashiria pia huenda pia haihusiani kabisa na kumjibu ALIKIBA. Mama Dangote ametuambia hivi hapo kwenye jibwa koko la Mbagala, sasa mimi hoi kabisa da at Diamond Platnumz, yaani wewe ni kiboko. Unaweza kuona huu ujumbe ambao ameuandika Mama Diamond Platnumz unaweza kukupa pia majibu kadhaa kulingana na kile ambacho kimeweza kuimbwa kwenye wimbo wa Haunisumbui. Lakini pia nikijaribu kufikiria na kuangalia kwa upana zaidi kwa kile ambacho kimejitokeza, ninazidi kugundua kwamba mambo of course ambayo yamejitokeza kwenye huu wimbo yamebeba jumbe mbalimbali ambazo ni ngumu sana kuweza kuzitafasiri kwa uharaka. Lakini pia nimeweza kupata time ya kuweza kwenda kwenye akaunti ya upande wa Instagram ya dadake kipenzi ambaye anaitwa Esma Platnumz, na nikafanikiwa kuangalia pia kile ambacho na yeye aliweza kukiandika kwenye akaunti yake hii.
Pia uweze kuona kile ambacho alikuwa amekiandika. Esma Platnumz ameweza kuandika ujumbe ambao of course unasomeka hivi kwenye akaunti yake mama zaidi ya huu mtandao wa Instagram. Ameweka kwanza video yenyewe nzima ya Diamond Platnumz ambayo ni kwa mfumo wa audio, na mara baada ya kuweza kuiachia hii pia akaweza kuisindikiza kwa caption ambayo inasema hivi: toba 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 toba, sasa maex zetu si watatuchamba tukome na tuitwe kunguru na makeup zetu za kutushuka na uso umetuparara, yaani harafu kutwa kwa mapaji feki kama ati Juma Lokole. Na kisha akasema haunisumbui by birthday boy at Diamond Platnumz. Na Esma mara baada ya kuweza kuandika hivyo, mama yake Diamond Platnumz pia ameweza kupita hapa akasema haya haya, wale wategemea makeup oyo. Bwana, mimi nakusogeza kwenye comment tu ambazo nimezipata right now kutoka kwenye account ya Mama Dangote na account ya Esma Platnumz, namna ambavyo ameweza kuzungumza kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza. Huo ndio ujumbe ambao umejitokeza, ambao watu wengi walikuwa wanadhani labda ALIKIBA ameweza kujibiwa, lakini unaweza kuniambia kwa njia ya comment wewe unahisi ujumbe ameandikiwa nani?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.